Katika video hii tunajifunza ni kipindi gani au tunajibu swali la msikilizaji wetu aliuliza kuwa ni muda gani sahihi wa mtoto kuanza kucheza tumboni. Tunafahamu kwamba mtoto kucheza tumboni ni muhimu sana na inaashiria kwamba mtoto aliyoko tumboni yuko mzima. Hivyo basi nakwenda kujibu swali la msikilizaji wetu aliuliza kwamba mtoto anaanza kucheza katika wiki ya ngapi. Mtoto kucheza katika tumboni kuna tofautiana kutoka mwanamke mmoja hadi mwingine kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni jinsia ya mtoto. Jinsia ya mtoto. Katika utafiti tunaonyesha kati ya watoto wa kiume na watoto wa kike, watoto wa kike wanaweza kucheza zaidi kuliko watoto wa kiume. Sababu nyingine inatofautisha uwezekano wa kucheza haraka kutoka mwanamke mmoja hadi mwingine ni afya ya mtoto tumboni. Watoto wengine unaota ni membamba zaidi, hivyo basi wale watoto wanene zaidi wataweza kucheza mapema kwa sababu anakuwa ni rahisi zaidi kugusa ukuta au ule ukuta wa mfuko wa uzazi na mama kuhisi mtoto kucheza mapema kuliko kale katoto ambao ni kembamba, kwani kanakuwa hakawezi kucheza, hata kakicheza huwezi kusikia. Na sababu nyingine ya mtoto kuwahi kucheza au kuchelewa kucheza au kutofautiana kutoka mwanamke mmoja hadi mwingine ni uzazi wa mwanamke. Utafiti unaonyesha kwamba wanawake wanaozaa uzazi wa kwanza huwa wanachelewa kuhisi mtoto anacheza tumboni. Wale wanaozaa mara ya kwanza huwa wanachelewa kuhisi mtoto anacheza tumboni. Kuna wengine huwa wanaweza kuhisi hadi miezi 7, wengine miezi 6, yaani baadaye kabisa mimba inakuwa imeenda. Lakini kwa wale wanawake ambao wana uzazi wa pili, wa tatu hadi wa nne, huwa wanawahi kuhisi mtoto kucheza tumboni kuliko wale ambao wanazaa kwa mara ya kwanza. Na hizi ndio sababu ambazo zinatofautisha mwanamke kutofautiana watoto kucheza tumboni. Lakini kwa ujumla mtoto kucheza tumboni huwa inaanzia kuanzia mwezi wa 5 mpaka wa 7. Mwezi wa 5 mpaka wa 7. Unapo katika kipindi hiki mtoto hajacheza tumboni kabisa, basi jua basi mtoto wako ana matatizo, na hakikisha unafika hospitali kwa niaba ya uchunguzi zaidi. Na huu ndio muda sahihi wa mtoto kucheza tumboni. Na hii ni video yetu inayoelezea dalili za mimba ya mtoto wa kike. Hakikisha umetazama video hii ili kuweza kujifunza zaidi. Na kama mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili upate taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante.